Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa moja kwa moja tuelekee pale nchini Spain katika ligi ya La Liga, kwa maana ya ligi pale nchini Spain ambapo jana kulikuwa kuna mchezo kati ya Real Madrid bingwa mtetezi dhidi ya Valencia, ambapo mabao ya dakika za jioni kabisa kutoka kwa mkongwe Luka Modric na Jude Bellingham yamepatia Real Madrid ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Valencia katika dimba la Mestalla. Tukumbuka alikuwa uko ugenini jana dhidi ya Valencia na ikawawia vigumu sana, na dakika za jioni kabisa wakapindua meza kibabe na kupata ushindi ama kupata majawabu ya namna gani wanakwenda kuiongoza La Liga ama namna gani wanakwenda kufanikiwa katika mchezo wa siku ya hapo jana. Licha ya kuwa pungufu baada ya Vinicius Junior kuonyeshwa kadi nyekundu, Real Madrid walitoka nyuma kwa bao 1-0 na kupata ushindi kuelekea mpaka kileleni mwa msimamo wa ligi ya La Liga kwa pointi 43 baada ya mechi 19 ambazo wamecheza mpaka hivi sasa. Nikukumbushe tu magoli yaliyofungwa siku ya hapo jana, kwa maana Valencia kupitia kwa Hugo Duro waliweza kufunga goli dakika 27 ya mchezo, lakini kipindi cha pili Real Madrid wakafunguka na kuanzia kwa Luka Modric ambako dakika 85 ya mchezo wakapata goli la kwanza, lakini goli likapatikana dakika 96 ya mchezo katika zile dakika ambazo zilikuwa zimeongezwa. Jude Bellingham aliingia kambani na kuipatia Real Madrid goli la pili, ambapo ndipo mchezo ukawa unatamatika wakiwa wanaongoza magoli 2-1 na wakiondoka na alama tatu muhimu, lakini pia wakiondoka na hayo magoli yao mawili muhimu katika mchezo huo. Tangu Vinicius Junior tu Real Madrid amepokea kadi nyekundu mara mbili na mara zote amepatikana dhidi ya Valencia katika uwanja wa nyumbani wa Valencia wa Estadio de Mestalla. Sasa wengi wakijiuliza kwamba shida ni nini ya Vinicius Junior kupatikana na kadi nyekundu anapokuwa anacheza na Valencia, na hii ikiwa ni mara mbili mfululizo, kwamba kuna shida kwa Valencia, ni shida ni uwanja wa nyumbani wa Valencia, ama shida ni timu ya Valencia, ama shida ni waamuzi ambao wanakuwa wanasimamia hizi game. Hicho ndicho ambacho kimeendelea kuzua utata kwenye mchezo wa siku ya hapo jana, lakini pia kimeendelea kutoa maswali mengi sana kwa wadau mbalimbali wa soka, lakini pia kwamba shida ni nini ambayo inapelekea mpaka Vini akikutana na Valencia anakula umeme, na jana kala umeme pia kupelekea mpaka kumaliza wakiwa pungufu na kupelekea mpaka hiki ambacho kimeweza kutokea ama utata ambao umeweza kupata Don Carlo ama Carlo Ancelotti, kocha mkuu ndani ya kikosi cha Real Madrid, namna kuweza kumaliza game yake. Lakini nikufahamisha kuhusiana na msimamo wa ligi ya La Liga mpaka hivi sasa, Real Madrid ndiye ambaye anaongoza akiwa nafasi ya kwanza, amecheza michezo 19 na alama zake 43, lakini nafasi ya pili wako Atletico de Madrid ambao wamecheza michezo 18 wana alama zao 41. Nafasi ya tatu wako Barcelona ambao wanamecheza michezo 19 wana alama 38. Nafasi ya nne wako Athletic Club ambao wamecheza michezo 19 wana alama 36. Nafasi ya tano Villarreal ambao wamecheza michezo 18 wana alama zao 30. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kujiri katika La Liga, ikiwa ni mwendelezo wa ligi kuu pale nchini Spain, kwa maana La Liga Santander. Weka maoni yako hapo, unamuona nani akitoboa kunako ubingwa wa La Liga msimu huu? Ni hawa Real Madrid unawaona, ama kuna timu nyingine unaiona ikiweza kuchukua ubingwa? Kwa maana Atletico de Madrid bado ana nafasi, kwa maana amecheza michezo 18 bado hajacheza mchezo ili aweze kuwa sawa na Real Madrid ambaye anaongoza. Lakini Barcelona pia michezo 19 na alama 38. Weka comment yako hapo, unamuona nani akitoboa na kwenda kuchukua ubingwa wa La Liga msimu huu? See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.